Kila kitu kwenye chama, kubadilisha jina pamoja na nembo pamoja na rangi.
Kwanza tukumbuke ya kwamba hata kama ni nyumba zile tunaishi, ukishakaa miaka 10, miaka 20, wewe hurembesha hiyo nyumba.
Naam.
Pengine paa inaanza kuleta maji kidogo kidogo, sasa unatoa yote, unaweka ingine, na hata rangi unapaka. Hata nguo zako zile unavaa, si zile ulivaa miaka 10.
Mhm.
Lazima kuwa na renewal. Kwa hivyo kwa chama tuliangalia tukaona kwanza jina haijielezi.
Mhm.
Lazima mtu akuulize NARC ni nini, hii jina inamaanisha nini. Tukachagua jina ambalo linajieleza bila mtu kuuliza chochote.
Naam.
Hakuna mtu atakuuliza people au liberation ni nini, wanaelewa.
Mm. Mhm.
Na tukaona pia slogan ya Unite Liberate inafaa wakati huu, inatakiwa watu wa nia njema tuungane, tujikomboe.
Mm. Mhm.
Pia rangi tukaona vile tumefinyiliwa, masomo imeangushwa na kukosa pesa ya capitation, watoto wa university hawapati ile loan. Ile serikali iliyoko imeleta ile inaita mwamko mpya, imekataliwa na koti sababu inapagua. Badala ya kurudi kwa help, wamekaa kitako, wamekataa kupatia wanafunzi wa university pesa, over 18,000 wako nje. Tumeangushwa. Tumeangushwa kimatibabu na SHIF. Pesa ile imetolewa kwa jasho ya wananchi inaenda private account. Tushaibiwa over 100 billion by now. Watu wanakufa. Kila jambo tumeangushwa. Tumeangushwa kwa haki za kibinadamu. Watu wanatekwa nyara, wanauawa, wengine wanateswa, wengine wamepotea kabisa hata hatujui kama wako hai.
Mm.
Sasa tukaona ni afadhali tuwe na rangi ambayo inapendeza kwa macho na inapatia watu motisha, hope.
Mhm.
Kwa hivyo tukachagua hiyo purple, it's a color of hope, royalty na mambo ingine mengi, na tukaongezea light purple ambayo ni lilac, alafu white.
Mm. Mhm. Mm.
So ni purple, purple and white. Tukaona hiyo inapendeza na tayari watu washatupongeza kwa hiyo rangi.
Mm.
Na tuka renew, tukaapa upya ya kwamba tutatumikia wananchi na tutaweka maslahi yao mbele ya mambo ingine yote.
Naam.
Na sasa twaendelea kuungana na kutafuta wananchi na vyama ambayo msimamo inakuwa ni sawa, tuungane, tujikomboe, sababu maisha imekuwa gumu. Nchi yetu ni kama imetekwa nyara na wachache, inawatumikia wale walioko kwa viti, pesa yetu wamwaga, kujiosha nayo na kuitumia vile wanapenda, wananchi wakilala njaa.
Kizungumzie kwa undani zaidi, maanake umesema kwamba ni wakati wa kuwakomboa Wakenya. Katika kuwakomboa Wakenya kupitia kwa chama hiki cha People's Liberation Party, ni mikakati ipi ambayo umeweka ama mmeweka? Ni misingi ipi ambayo mmeweka? Mtafanya lipi tofauti ambalo halijafanyika katika taifa hili ili angalau kuimarisha maisha ya Wakenya?
Kwanza ni kufuata zile sheria tumeweka.
Naam.
Ya kwanza ikiwa ni katiba na sheria zile zote ziko chini yake. Tukifuata hiyo ni kusema kila mambo itakuwa sawa. Ukiangalia kwa hiyo katiba yetu imeeleza wazi vile tunafaa tutumie rasilimali ya umma, iwe ni pesa, iwe ni vitu vingine.
Mhm.
Na tukitumia kwa njia hiyo, maslahi ya mwananchi itakuwa mbele. Kipengele cha 43 kinasema wazi tusaidie wale wako chini. Tuone kila Mkenya amepata elimu, amepata afya, ako na makao, amelishwa, hiyo mambo yote na vitu kama maji, stima, vile vitu ambayo ni muhimu kwa uhai wa binadamu, basic rights.
Mhm.
Mpaka wakati huu serikali haijashughulika vizuri. Ilianza wakati wa uhuru kuleta social support.
Mhm.
Zile 2,000 zinapatia wakongwe, zingine zinapatiwa walemavu na Mayatima, lakini haijapanuka iende kwa yule hana kazi yoyote, yule hajaajiliwa. Na sasa, kwa sasa Wakenya wale walio wengi ndio hawana ajira. Kwa hivyo sisi tutaweka maslahi ya Mkenya mbele. Pesa ya Mkenya haitatumika kwa magari ya kifahari wakati mtoto wa Kenya ako nje hana kazi. Haitatumika kwenda safari ambazo hazizoeleweka, kwenda Ulaya, kwenda wapi, kuzurura hapa nchini bila kukaa kwa ofisi kufanya kazi. Mtu amechaguliwa akae kwa ofisi afanye mipango ya kusaidia Wakenya, sio kuzurura zurura ukisema umetenga, na hatuoni ni nini hiyo umetenga. Ile tunaona ni ile pesa tu umetenga kwenda na magari ya kifahari, kununua viatu ambazo Mkenya mwingine akisikia atashangaa, hiyo ni pesa anaweza tumia karibu mwaka mzima. Kwa hivyo sio kutumia rasilimali ya Wakenya vibaya na kuteka nchi yetu nyara, ikutumikie wewe mwenyewe na wachache, walio wachache ambao ni marafiki zako na wamekuzingira. Hiyo pesa iwe ni ya Mkenya. Tena kufuata sheria ni kusema kama iko chama ingine ya kisiasa unataka kushirikiana nayo, lazima iwe ni kwa njia ya uwazi na ya haki. Muandike mkataba. Wakati huu ni post election, mkataba baada ya uchaguzi, post election agreement, ile mutapeleka kwa Registrar of Political Parties. Yaani munasema uwazi, sisi twafanya kazi pamoja. Na kama chama ilikuwa ni ya upinzani, hiyo ni ya kueleza wazi, imevuka mpaka, sasa si upinzani tena, ni serikali. Ona vile inafanyika leo. ODM wamefanya mkataba wanaita MOU. Hiyo MOU is a post-election coalition agreement. Ni doa ya kisiasa. Wamesema watapatiwa viti kwa serikali, washapatiwa mawaziri. Sasa wanaingia kwa principal secretaries na kwa kazi zingine. Hata wako na 10 point plan. Hiyo ni post coalition election coalition agreement, lakini hawataki kukubali ni coalition. Sababu wanataka kuendelea kukalia viti vya upinzani katika bunge, na hiyo ni kutesa Wakenya na kuharibu demokrasia. Demokrasia yetu kulingana na katiba lazima kuwe na tofauti ya serikali na upinzani. Ndivyo upinzani uwe unakimbiza serikali, pesa ya umma na rasilimali ya umma isitumike vibaya. Sasa wakikataa ya kwamba hiyo si mkataba wa coalition, wanaendelea kukalia Public Accounts Committee na ni tatu. Public Investments nazo ni tatu. Komiti sita muhimu za kuchunga rasilimali ya Wakenya zaendelea kukaliwa na ODM, wakisema ya kwamba hawako ndani ya serikali. Je, wewe Mkenya unaona wako ndani, hawako ndani? Si ni kweli mguu mmoja kwa serikali, ingine kwa upinzani? Warudishe mwili yote pande moja. Na mimi naona washaingia kwa serikali, wanafaa kama watakataa kufanya ile sheria imesema wafanye, wapelekwe kotini, koti iamue. Sababu ni kweli, ni wazi washaingia kwa serikali. They can't have, hawawezi, they can't, Kiingereza wanasema you can't have your cake and eat it at the same.
And eat it at the same time.
Hiyo ndio wanafanya. Na Wakenya sio wapumbavu.
Naam.
Wakenya wanaona, Wakenya ni werevu. Wanaona kweli hiyo ni kufinyilia Wakenya. Wameungana kuharibu maisha ya Wakenya. Nasi Wakenya, mimi naomba tuungane, tujikomboe.
Itapendeza iwapo kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga atajitokeza wazi na aseme kwamba nafasi hii ya upande wa upinzani mimi nimeiacha rasmi, kwa sasa nimeingia upande wa serikali na ninafanya kazi na serikali.
Exactly. Na mimi nataka kumkumbusha wakati tulikuwa pamoja na nikawa mgombea mwenza wake na mambo ikaenda vile ilienda, tulilalamika tukiwa Azimio wakati huo ya kwamba Daktari William Ruto na serikali yake ya KK wasichukue wanachama wa UDM ambao walikuwa kwa muungano wa Azimio, wasifanye kazi na wao bila kufanya mkataba Na hawangefanya mkataba wakati huo sababu inachukua zaidi ya siku 90 kujitoa kwa mkataba.
Naam.
Hata wa sasa ODM haijajitoa kwa mkataba wa Azimio. Hawawezi kuwa na mkataba wa pili, na ndio unaona hawajapanga ndoa nzuri ya kisiasa ya kupeleka hiyo makubaliano yao kwa registrar, sababu wataambiwa fanya talaka kwanza. Wewe ushaoana, ushaolewa, fanya talaka. Sasa wanaenda kwa ndoa ingine bila talaka ya kisiasa, na ndio ya kujiondoa katika muungano wa Azimio.
Asante. Wakati Raila Amolo Odinga anaanzisha mazungumzo yake na the President of the Republic of Kenya Dr. William Samoei Ruto, ulijumuishwa? Na kama ulijumuishwa ama leo hii ukaambiwa karibu kwenye meza ya serikali Mama Martha Karua, maanake pia tunahitaji ni hekima yako katika kuliongoza taifa, utajiunga nao? Utajumuika nao?
Siwezi, siwezi kamwe. Serikali ya kuua wananchi badala kuwalinda, kuwateka nyara, kuvunja pesa ya umma, kuharibu elimu ya watoto wetu, kuharibu mambo ya matibabu kwa kila Mkenya. Watoto watu wazima wafa kwa kukosa matibabu. Serikali wazi inapora mali ya umma. Tushaelezwa na Auditor General ya kwamba kwa mwezi mmoja umeoisha, muda wa mwezi mmoja kumetolewa 1.3 trillion kwa njia isiyofaa. Hiyo si serikali ya kuingia.
Hawezi.
Siwezi nikajihusisha na mambo ambayo haieleweki. Wewe kumbuka, serikali ya Mwai Kibaki haikuwa mbaya kama hii. Lakini wakati niliona, wakati wa serikali ya muungano, Grand Coalition, imewacha zile kupigana na ufisadi, mambo ya haki za kibinadamu na kuharibu mipango ya kuleta haki kwa mahakama.
Naam.
Mimi nilijiondoa, nikawacha mshahara, nikawacha madaraka, nikarudi kwa backbench. Kuingia kwa serikali kula mshahara bila kufanya chochote, makosa kwa mwananchi na ni uporaji. Sasa hiyo pesa imeondolewa kwa njia isiyo halali, imeondolewa cabinet secretary wa treasury akiwa ni mwana ODM Badi. Wengine wako kwa serikali. Unaniambia unaingia kufanya nini? Ukiniambia ya kwamba haki za kibinadamu zitalindwa. Zitalindwa lini? Si jana tuliona watu wakipigwa na tear gas na wakipigwa na kushikwa na ovyo ovyo na polisi kwa sababu wameenda kwa kanisa. Si ni serikali ya Daktari William Ruto ilisema watu waende kwa hiyo kanisa wapate ajira. Sasa unachapa watu wakienda kupata ajira kwa kanisa na pia pesa umemwaga kwa kanisa 20 million na umesema ingine milioni 100. Si lazima Wakenya waende wakaone ni nini? We umewaita kwa kanisa alafu unaanza kuwatupia tear gas ovyo ovyo. Hiyo ndio kulinda haki za Mkenya. Hata sijui kama waleo wamewachilia wale walishika jana kwa njia isiyo halali. Hiyo si serikali ya kuingia. Na kama unauliza kama kinara wangu wa wakati huo Raila aliniambia ya kwamba iko mazungumzo, kusema ukweli alikuja akatuambia na iko wengine wetu hatukuwa tunaridhika. Na mimi nikamwambia kutoka mwanzoni, sitaki kuwa miongoni ya wale watakaa kwa hiyo meza. Nilikuwa nimejiondoa. Lakini wakati alibuni hiyo kamati na hakuweka mtu hata mmoja kutoka Mount Kenya, nikamwambia ongezea Kioni. Wakakataa. Wakasema watamuongeza mazungumzo ikiwa imeanza. Hakuongezwa, aliwekwa kwa dirisha. Dirisha ni technical team. Sababu hauko kwa meza, uko kule mbali. Kama ingekuwa ni jikoni, harufu ya upishi ndio itakufikia hapo nje. Kwa hivyo, mimi sikuridhika na hiyo mazungumzo. Na wakati NADCO report ilikuja tarehe 7 mwezi wa Disemba 2023, wakati huo tukiwa NARC Kenya, tulisema wasi, tukatoa press conference ya kwamba tumekataa hiyo makubaliano ya NADCO. Na mimi nakwambia Mkenya hata wa leo, usiambiwe ati NADCO ni muhimu kwako. Sio muhimu. Hiyo ni kazi kwa vigogo.
Mambo yako ilikuwa ni gharama ya maisha, cost of living. Haiko kwa NADCO, haiko kwa ile mkataba. Hakuna jambo hata moja inasema mambo yako itaangaliwa. Ukiangalia mambo mingi, hata ile inakuhusu ya utekaji nyara na kuheshimu haki za kibinadamu, unaona ikiendelea kutupiliwa mbali kama jana. Mkataba ulikuwa ni wa Jumamosi, Sunday wewe umepigwa mwananchi, umetupiwa tear gas. Na SHA na SHIF yaendelea kukutesa. Hakuna jambo limegeuka. Watu wamesalimiana, sasa wako kwa mbio za kuuliza zile kazi ulisema utanipea ziko pande gani. It's a mad rush. Haikuhusu wewe. Mimi nasema wale wako na nguvu wakiungana kutesa mwananchi, watu wa nia njema, jameni tuungane pia sisi tujikomboe.
Kuna uwezekano wa wewe kuungana na kufanya kazi na aliyekuwa naibu wa rais wa taifa hili Riggy G ama Rigathi Gachagua?
Tuko pande moja. Ulituona katika brand reveal ya chama cha People's Liberation Party, PLP, ya kwamba tukishikana mikono na wengine, viongozi wengine, tukisema ya kwamba tutaungana kukomboa Kenya na bado hatujajaza, tunatafuta wengine, watu waendelee kuja tuungane.
Yes.
Na ndivyo miongoni mwetu tutoe mmoja wa kupeperusha bendera. Na wale wanauliza msingi wetu wa kuungana, tutaungana tukiongozwa na sheria za Kenya. Kwa hivyo national values, yani yale inaitwa maadili, yale maadili Mkenya ameweka ndani ya katiba kwa kipengele ya 10, ndiyo itakuwa ni msingi wetu.
Maadili. Naam.
Haijalishi jana ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini. Ukija tena tunaungana kwenda mbele, kusonga mbele, tutatumia hiyo maadili ambayo Mkenya ametuwekea. Hatuwezi kukukomboa bila kufuata katiba ya Kenya na sheria zetu.
Kuna mtangazaji mwenza Odipo amekuwepo kwa muda mrefu na kuna statement anapenda kuitumia sana. Siku nyingi huwa anasema kwamba ati wanyama ni wale wale, misitu ndo huwa ni tofauti, kwamba katika taifa hili na uongozi na viongozi wa taifa hili, viongozi watabadilisha nembo, watabadilisha vyama, watabadilisha miungano kwa manufaa yao binafsi. Kwa hiyo viongozi wanasalia kuwa wale wale wenye nia zao zao binafsi. Sema misitu ndo inakuwa tofauti, leo inakuwa chama ni hiki, muungano unakuwa ni huu. Hilo utalizungumzia vipi Mama Martha Karua?
Kwanza nikurudishe nikwambie wananchi ni wale wale, msitu ni ule ule, sababu hata wananchi hautaleta wengine kutoka nchi zingine. Kwa hivyo nitasema sisi ni Wakenya bado, hatujabadilika, hatujatoka Mars. Na wewe mwananchi hujatoka Mars, sisi tumekuwa hapa zote. Wakorino hujuana kwa vilemba. Wewe mwananchi utajua mtu ambaye ako na nia ya kufanyia kazi na mwenendo wake. Na pia wewe mwananchi, wewe pia ndio ulikosea pengine ukaweka mtu bila kumchunguza vizuri. Wewe pia ni mtu wa nia njema. Tujiangalie, tufikirie, tubadilishe mwenendo wetu. Ndivyo tuweze kutengeneza hii Kenya yetu kuwa na viongozi bora. Tukija kwako kutafuta kazi, angalia zile kazi za umma. Kama nimekuwa kwa public life kama mtu kama mimi, angalia mahali niliposimama, vile nilifanya utendaji kazi wangu. Madereva wakija kuuliza kukupeleka na gari zako, kuajiliwa na wewe, wewe huangalia rekodi na kuuliza mtu, ushakuwa na ajali? Akikujibu ameangusha gari tatu, hata hamtazungumza tena. Utamwambia wewe nenda. Sitaki uniharibie gari langu na uhatarishe maisha yangu.
Naam.
Lakini hii kazi ya kuchunga mambo ya mwananchi, masilahi ya mwananchi, tunachukua mtu, tunajua mwenye tabia mbaya, tunajua mfisadi, tunajua mnyanyasaji. Unasema, afadhali huyu ananiletea pesa. Mwananchi, tusitegemee pesa ya wanasiasa. Hiyo inakuja kwa wakati wa kutafuta kura peke yake.
Sasa unakufa ukikosa matibabu peke yako bila usaidizi. Watoto wako wanalala njaa au wewe mwenyewe unalala njaa bila usaidizi. Hiyo pesa ya muda haiwezi kuwa kinga kwako. Ile itakuwa kinga ni kuchagua watu wa nia njema, viongozi ambao wanaongozwa na maadili tumeweka kwa katiba. Maslahi yako iwe mbele, rasilimali ya umma itumikie maslahi yako ya muhimu, basic needs. Na Kenya iwe nchi ya kila mtu, sio nchi ya wachache. Iwe nchi yetu vile tunaimba kwa wimbo wa taifa. Iwe ni yetu sote, itutumikie sote. Jasho lako lisiibiwe na mwingine aende kujipamba nayo, wewe ukiwa umelala njaa. Haifai hata tulipe kodi ambayo iko juu vile mwananchi hawezi kuendeleza mambo yake ya kibinafsi. Ndiyo tutalipa kodi, lakini kiasi. Kuendelea kutufinyilia kwa kodi, na ndio Daktari William Ruto akapewa jina ya Zakayo, haifai. Kuelezea wananchi uongo, siku nenda siku rudi. Hiyo makosa kabisa. Kuvunja mali ya umma, wizi. Wizi wazi.
Wewe ni mwanasheria mama.
Hata hawajifichi.
Wewe ni mwanasheria, kwa hiyo unapotamka kwamba kuna wizi wa wazi, leo hii ukaenda mahakamani utaambiwa jamani, wewe ni mwanasheria, basi tukutane mahakamani.
Ndio. Yeah. Yeah. Wanipeleke, waniambie SHIF na SHA inaenda wapi.
Aha.
Wanipeleke, waseme, wadhibitishe pesa yetu wanatumia kwa njia gani. Iko wizi. Mbona wanasiasa wanaingia kwa siasa miezi miwili rasilimali yako imeenda juu kabisa. Mbona wanunua viatu ambazo tukikalculate tutaona ile mshahara wako haiwezi. Mbona watu wanajenga manyumba ya kifahari? Umenunua mikahawa, sio moja, mikahawa, mashamba, wajenga state house, wajenga nyumba inakaa kama ni state house. Mshahara wako, biashara yako, si utuonyeshe kama ile kodi unalipa inaonyesha mapato yako ni kiasi hiyo. Hata kwenda kutoa milioni 20. Milioni 20 ni zaidi ya mshahara wa Daktari William Ruto wa mwaka moja. Basi si watuonyeshe KRA records, tuone ya kwamba mapato yake na ile kodi analipa iko juu, na ndivyo sisi tuweze kulipa kodi bila kunugunika. Na si yeye peke yake. Nikisema Daktari William Ruto namaanisha kila mtu amekalia nyadhifa.
Mhm.
Yeye ni mfano sababu ndiye ako juu.
Mhm.
Kwa hivyo, na ndio tunataka, sheria inasema wale wote wako kwa public office watangaze rasilimali yao. Wakitangaza iwe wazi, sio kufunikwa. Katiba inasema transparency and accountability. Bila uwazi huwezi kuhold watu to account. Sababu kama hujui mtu hakuwa hata na nyumba akiingia na sasa amenunua manyumba mengi, hutaweza kujua anaiba rasilimali yako. Bila wao kutuelezea wametajirika aje kwa muda mfupi, basi tutadhania ni ile yetu wameiba. Na kama hujaiba, mzigo kwako, unielezee hiyo mali umetoa wapi.
Mhm.
Mimi hakuna kitu niko nacho siwezi kukuelezea. Kama ni nyumba nitakuonyesha ile loan nilichukua nikiwa bunge na nikiwa na practice kama wakili, na nikanunua hiyo nyumba ikaisha. Siwezi kuwa na kitu siwezi kueleza ilitoka wapi.
Mhm.
Yeah. Kwa hivyo niko tayari kama iko mtu angependa kunipeleka kotini, naweza furahia twende huko, mambo iwe wazi juu ya meza. Welcome.
Za mingi.
Nairobi.
Swali ambalo nilisema nitakuuliza tutakaporejea baada ya kupumzika kidogo ni swala la ushuru. Umelizungumzia kwa hisia kali kuhusu Wakenya wanavyolalamikia swala la ushuru katika taifa hili. Katika nafasi yako wewe kama kiongozi wa kitaifa, unahisi serikali inaweza ikafanya lipi kutowatoza Wakenya ushuru kama vile, lakini bado serikali iendeleze majukumu yake?
Nikukumbushe wakati serikali ya Mwai Kibaki ya National Rainbow Coalition ilipoingia mwaka wa 2003, hatukukuwekea mzigo wa ushuru. Ile tulifanya ni kuona kwamba wale wote wanatakiwa kulipa ushuru wamelipa, na wananchi wakaulizwa waende kwa KRA, na wakaenda wengi sana, kulikuwa na queue every day, wakalipa ushuru. Hiyo ushuru Ikatumika vyema na ikakufanyia kazi wewe mwananchi.
Mhm.
Sio lazima tulipe ushuru wa juu ambao unakunyang'anya hata chakula iko kwa sahani, unakuzuia hata kuweza kulisha watoto wako na mambo ingine ya muhimu. Mwelekeo wa ulipaji wa ushuru, principles of taxation. Ya kwanza na muhimu sana inasema usitoshe watu ushuru ambayo hawawezi kulipa. Unatosha tu kiasi ndivyo maisha ya wananchi iendelee na ile ushuru umekusanya ufanyike.
Naam.
Njia moja ya kutumikia Mkenya bila kumtosha ushuru ambayo ni haramu ni kuondoa matumishi yote ambayo si ya muhimu na si halali. Wa sasa nitakwambia mbili peke yake.
Naam.
Pesa ya kutembea, budget, travel budget ya safari. Safari za ndani ya nchi na safari za nje. Kila mahali unamwona Daktari William Ruto, ujue wamechoma zaidi ya milioni 200. Wale watu wote wanamfuata mipangilio yote, hata kama hajatoa, ujue ziara zake za nchini ni ghali sana. Ni gharama kubwa sana kwa Mkenya. Na si yeye pekee. Waziri atakuwa na ziara zake za kando. Governor ako na ziara zake. Members of Parliament, kamati zao ziko na ziara. Hizo ziara zipunguzwe. Kaeni kwa ofisi mfanyie watu kazi. Kaa kwa bunge tukusikie kwa mjadala. Wacheni kusurura ovyo kwa nchi, sababu hizo safari zingine hazina sababu. Hata ukisikiza matumishi ni kama kampeni wanafanya. Wewe hukuchaguliwa ufanye kampeni uende kueleza watu vile umetenga. Tenga kwa ofisi tuione ikifanya kazi mahali tuko. Lakini hiyo ya kwenda kuelezea watu mambo ambayo haieleweki, hiyo haifai. So excessive, yani safari nyingi sana zimeongezeka za ndani na za nje ya nchi. Zingine wakisema wabunge na maseneta na MCAs wakisema benchmarking. Benchmarking nini? Haijatuletea faida mpaka wa sasa. Hamjaweza kulinda mali ya umma vile mnatakiwa muwe watchdogs. Mnaenda kujitafutia. Ya pili ni matumishi isiyofaa. Nimesema tu safari.
Mm.
Matumishi isiyofaa ni kutumia pesa ya umma kujiweka kwa hali ya maisha ya juu, mwananchi akiteseka. Mtu akitajwa aingie ofisi, iwe ni ya chairman, iwe ni ya principal secretary, iwe ni ya waziri, wanaenda kupamba hiyo ofisi kama pesa. Sisi ni watu ambao hatuna shida ya pesa. Wanajinunulia magari. Kama mwenzako yule alikutangulia hapo alikuwa na gari, we hutaki hiyo, unataka brand new. Matumishi isiyofaa kwa mali ya umma. Ndivyo tuweke kwa mstari wa mbele matumizi ya umuhimu kwa maisha ya binadamu, mwananchi, tukinge maisha yake na uhai wake. Tunaweza kusema tuko na haki ya uhai. Ni uhai wa kuishi kama binadamu, sio kama mnyama. Wakenya hawawezi kuwa hawana makao na serikali inaendelea kuwabomolea na kutumia pesa zao vibaya. Tunatakiwa hiyo pesa tunakusanya kwa kikapu moja tunaita kodi itumike hata kusaidia wale wako chini kabisa na hawana mapato yoyote. Kwa hivyo mipango hiyo mbili ya kutumia ya kuondoa ziara zote ambazo si za muhimu na matumishi isiyo muhimu, na nimeelezea mbili peke yake. Hiyo ni njia moja na ndio iliwezesha serikali ya Rais Mwai Kibaki kuwafanyia Wakenya kazi. Pesa haikuwa nyingi siku hizo hata ya kodi, lakini kazi zilifanywa na Kenya ilikuwa 93%, yani asilimia 93 kwa mia tulikuwa tunatumia fedha yetu. 7% peke yake ndio ilikuwa ni usaidizi au ni mikopo. Tunaweza kujitegemea. Serikali ya PLP itaendesha Kenya tujitegemee. To sort out Zile shida tuko nazo, na tuache kukopa ovyo, na mikopo haitumiki kwa Wakenya, ingine inaporwa hata bila kuingia. Hizo madeni tunaambiwa tuko nazo lazima zikaguliwe, tujue ile haikuja Kenya ilienda wapi. Hatuwezi kukopa kufanya watu matajiri, mwananchi akiwachwa na mzigo wa hizo deni. Tuko na mambo mengi sana imeenda vibaya katika nchi yetu. Na tuelewe ya kwamba tukisema mwongozo wa kisheria ni kusema tufuate yale tumekubaliana kama Wakenya. Hata kama ni club ya wachezaji wa kandanda, si lazima iwe na sera zake, si lazima iwe na zile rules, sheria zile mmekubaliana.
Sheria. Naam.
Sheria za nchi ni katiba na sheria zake na mambo yote chini ya hizo. Tusipofanya hivyo itakuwa ni mahali ambayo hata hatutaweza kaa kwa amani.
Serikali ya PLP, People's Liberation Party, kwamba ukifika mwaka wa 2027, Mama Martha Karua, uko tayari pia ama unaweza ukakubali tena kuwa running mate, ama sasa hivi ni kwamba mama awe ni rais kuwania nafasi ya urais alafu wengine wamuunge mkono? Can you still come back?
Mambo ya running mate iliisha 2022.
Mm?
Mambo ya kuwa running mate ishaisha.
Mm-hmm.
Na nimesema msifikirie jina langu la katikati ni running mate.
Mm-mm.
Hiyo si jina langu.
Jamani.
Mimi nawania urais.
Mashallah.
Lakini Kenya ni kubwa kushinda hiyo matakwa yangu. Katika muungano wa upinzani, mwingine akichaguliwa na siye mimi, na nitafanya bidii nichaguliwe, lakini ikiwezekana mwingine achaguliwe, mimi nitasimama nyuma yake. Sitakuwa kwa hiyo tikiti, sitaki kuwa running mate, lakini nitaunga mkono candidate wa upinzani 100 kwa 100, hata kama sio mimi.
Mm-hmm.
Kusema sitakuwa running mate sio kusema sitashirikiana na wengine. Ni
Lakini nafasi ya running mate ilo gwanda umelivua.
hiyo sitamani, nishamaliza hiyo mkondo.
Naam.
Twende kwa ukurasa mwingine.
Naam. Katika mipango yako na mikakati yako ukajitokeza ukiwa ni mwepesi sana wa kutetea haki za binadamu, umetetea haki za kina dada na pia ukawa unatetea vijana wa Gen Z. Katika kwenda mbele chini ya umbrella ama chini ya chama hiki cha People's Liberation Party, sijui utafanya kazi vipi na vijana na umewatengea lipi, umewapangia lipi?
Mimi nasema tushafanya kazi na vijana. Kwanza ni wape salute kwa kuleta mwamko mpya wa kisiasa wa kusema kabila lako sio hoja. Sisi sote ni Wakenya, tuulize uwazi na wajibikaji. Transparency, accountability. Hiyo ndio muhimu. Na wakasema hata kwa wanataka kusiona katika watu wa dini, watendaji kazi kwa maofisi ya umma na kila mahali. Na hiyo sasa ndio tumeendelea kuharibu hapa Kenya. Mimi ningesema majenzi wale washaingia katika PLP na wale wanatamani kuingia, kujeni, sio mimi nitawatengea, tutatenga tukiwa pamoja. Wewe utakuwa decision maker, mwamuzi. Wewe ndio utakuja tuamue, tuone ni vipi tutaendelea. Ndivyo tuwe na kazi za kupatia zile watu wetu wanaweza kujiunga nazo, tuwe na huduma bora za zile za umuhimu za binadamu.
Naam.
Na nimesema siko kwa kipengele ya 43. Na nikasema ni chakula, afya, masomo, makao na kila kitu. Na mimi nasema ya kwamba tukiwa na matumishi bora ya mali ya umma, kazi zitapatikana. Badala ya pesa ya barabara kuibiwa, itakuwa inajenga barabara. Na ikijenga barabara, hiyo barabara itaajiri wengi. Hata mahali wananunua materials hizo ni kazi, na wale watafanya kazi. Ikiwa pesa yetu tutaifanyisha ile kazi inatakiwa, hata ya kupeana huduma zitaleta kazi. Lakini ukienda usiweke kwa bank, wewe uwe tajiri, unaenda kununua viatu ng'ambo, unaenda safari zako, hiyo uvujaji wa fedha ni kama wanakula kazi za vijana wetu.
Mm-hmm.
Wanaharibu, wanakula elimu yao, wanakula na kuharibu afya ya wananchi. Kwa hivyo, njooni vijana wote, njooni wamama, njooni wazee. Hii chama ya People's Liberation Party ni nyumba pana mno na ni ya kila mtu, na sauti yako itasikika. Utakuwa kwa meza. Na nikujulishe ya kwamba tumebadilisha katiba ya chama. Hii chama ndio ya kwanza hapa Kenya kuintroduce term limits, ya kwamba hakuna mtu atakalia kiti kwa zaidi ya miaka 10. Na kwa vile mimi nishakalia, uchaguzi ujao wa chama, mimi sitakuwa na hiyo nafasi ya kuwania kiti ya mwenyekiti wa chama. Ndivyo watu walio wengi wapate nafasi, na ndivyo Wakenya waweze kuelewa kwa makini ya kwamba hakuna nyadhifa inatakiwa kukaliwa na mtu mmoja kwa maisha. Kwa hivyo hata kwa chama ya PLP, miaka michache utaona pale juu leadership ikibadilika. Na ni kusema tumeanza mpango wa kuona watu wako na hiyo nguvu ya kukalia hiyo kiti. Mimi sitaweza kuwania tena.
Unahisi kwamba ambacho wewe ni mwenyekiti ama ndio kiongozi kitakupa nguvu mpya ya kisiasa hapa nchini?
Ishanipa nguvu mpya na tuendelea kupata nguvu.
Naam.
Na sisi wenyewe tushatoa commitment to recommit ya kwamba tutaweka maslahi ya mwananchi mbele na tutaendelea kufanyia wananchi kazi. Na mimi nataka kukumbusha Mkenya, sijakuwa kwa kazi ya kuchaguliwa kwa miaka 12 iliyoisha. Kazi yangu ya mwisho iliisha 2012. Sauti yangu haijaishia, inaendelea kupata nguvu na kufanyia kazi bila wewe kuniajiri. Kwa hivyo kufanya kazi ni mwito kwa roho yangu, kufanyia nchi yangu kazi. Na haki za kibinadamu twatetea Kenya, twatetea East Africa. Ushaniona nikienda kule Uganda kumtetea Besigye na bado hatujamaliza hiyo kazi, ambayo alitekwa nyara hapa Kenya. Sababu Kenya sasa imekuwa ni kama capital ya utekaji nyara katika East Africa na pengine ulimwengu. Mimi haki zako nazipigania. Napigania masilahi yako. Ujue ukinipatia nyadhifa, sio nyadhifa na tafuta. Natafuta kufanya kazi, kuboresha nchi yangu iwe kama nchi zingine. Ndivyo tuwache watoto wetu na wajukuu wakiishi vyema. Njooni tuungane zote kama familia. Vile kwa familia iko wakongwe, kama mimi iko wakatikati na iko na majenzi na hata watoto. Tusiwe na kutengana. Njooni zote tufanye kazi. Na walio wengi kwa familia hukua ni mayouth. Hata kwa familia kutakuwa na mama na baba na pengine watatu wanne ni majenzi. Nyinyi ndio wengi. Kujeni mpate nafasi tufanye kazi tukiwa pamoja.
Second last question. Wewe ni mwanasheria tajika sana hapa nchini. Katika kutetea haki za binadamu tumekuona sana. Kumekuwa na hali ya sintofahamu katika idara ya mahakama hapa nchini. Hilo unalizungumzia vipi kama mwanasheria wa haiba ya juu sana?
Ya kwanza niseme, kutolewa kwa majaji au kuondolewa iko ndani ya katiba yetu.
Naam. Naam.
Na kisheria iko mikakati ya kupeleka malalamishi juu ya jaji akiwa hajafuata sheria au amekeuka zile sheria zilizoko za utendaji kazi. Na kwa hivyo hilo ni jambo tulidhania na likawekwa kwa katiba, lakini ni vibaya kujaribu kutoa jaji au majaji bila kufuata misingi ya kikatiba. Ukiwa unafuata njia za kando kando na ni jama umepanga huko, hiyo ni hot air. Kwa hivyo hot air ni jina tulipatiwa na Mahakama Kuu. Kwa hivyo tusifanye hot air, tufuate sheria kwa kila jambo. Lakini ukiwa na malalamishi, huwezi ukafinyiliwa chini. Enda kisheria, peleka malalamishi yako. Lakini tusifanye jama ambao haiko na misingi ya kisheria. Kwa wale wako na malalamishi, waambiwe watumie Njia ya kisheria. Na mimi sitaki kusema kama wametumia hawajatumia, lakini nasema ni muhimu watumie njia ya kisheria. Kwa Judicial Service Commission watumie njia ya kisheria. Kwa majaji ambao wameshtakiwa, kama njia ya kisheria imetumika, usilie sana, ngojea uamuzi. Lakini kama sheria haijatumika, uko na haki ya kujitetea.
Upande wa executive na upande wa judiciary, unaweza ukafanya kazi pamoja vizuri katika kuliendeleza taifa hili?
Wanaweza shirikiana, lazima pande zote tatu za serikali, judiciary, executive na bunge au legislature, lazima wawe na uhusiano, sababu ni kama jigsaw puzzle, ni pande tatu ambazo zikiwa pamoja zinaitwa serikali.
Yes.
Lakini uhusiano sio kuingiliana. Executive isijaribu kukalia judiciary. Judiciary isijaribu kufanya kazi ya executive. Lakini judiciary tumeipatia kazi kisheria na kikatiba ya kwamba kukiwa na kutosikizana kwa mwananchi na sehemu ingine yeyote au kwa mashirika ya kiserikali na isiyo ya kiserikali, mwamuzi wa hiyo malumbano ni judiciary. Kwa hivyo tusikeuke uamuzi wa judiciary. Njia ya kukeuka uamuzi wa judiciary ni kufanya appeal. Na ukifika ya mwisho, hata kama hukubaliani nao, lazima utii amri. Vile tulitii amri ya kutupiliwa mbali kwa petition yetu tulipomaliza uchaguzi. Mimi sikuridhika kamwe na hiyo uamuzi wa mahakama kuu. Nilisema sikubaliani nanyi, lakini tutatii amri. Kisha nikapeleka malalamishi East Africa, tunangojea. Hiyo hatutapata kazi, lakini tutaambiwa kama judiciary ilitupea haki. Na nishaenda huko hapo mbeleni, nishaenda East Africa wakati nilikuwa na wania ugavana kule Kirinyaga. Na mahakama kuu Supreme Court hapa tulipomalizia sikuridhika. Nikaenda East Africa na East Africa ikasema kweli Kenya haikunipea haki. Kwa hivyo hata kama sikupata kiti, ikawa ni wazi utendaji kazi wa mahakama kuu ukakashifiwa. Hata wa sasa nangojea tupatiwe uamuzi kesi ikisikizwa East Africa. Kwa hivyo nasema hata kama hupendi lolote inafanyika kwa judiciary, tutii amri na tuendelee kufanya mambo kikatiba. Nao majaji wajue hizo kazi, na nikisema majaji sio wa Supreme Court peke yake, majaji wote hata magistrates wajue hiyo kazi wamepatiwa na mwananchi, sio na yule anawaapisha. Anawaapisha kwa niaba ya mwananchi. Nguvu zote za Kenya ziwe ni za judiciary, za executive, za bunge au legislature, zinatoka kwa mwananchi. Mwananchi ndiye wenye nguvu zote. Sovereignty ni ya mwananchi. Mwananchi apewe heshima, masilahi yake iwekwe mbele, na kila uamuzi masilahi ya mwananchi iwe wapi? Mbele. Hiyo ndio tunauliza.
Siasa, somo lako kuu limekuwa lipi? What has been your greatest political lesson?
Greatest political lesson ni ya kwamba kila wakati weka maslahi ya mwananchi mbele.
Yes.
Kila wakati jiulize, ile nafanya iko na manufaa kwa mwananchi na kwa nchi yangu? Sababu iko mambo utatenda itakurudia wewe mwenyewe. Sababu huwezi ukakalia kiti milele. Kama sasa nimekuwa nje miaka 12, na mimi nafurahia ya kwamba tulitengeneza katiba ambayo inafaa wote. Kama si hiyo katiba yetu tungeangamizwa na wapinzani wetu. Mwananchi tushikilie hii katiba, na ndivyo maslahi yetu iweze kulindwa kweli kweli.
Naam.
Ukiambiwa na mtu anakutesa tubadilishe katiba, usikubali.
Asante.
Tunaweza kuwa dictatorship kama wengine tunaona.
Kama wengine tunaona. Nimeshukuru.
Radio Citizen.
Radio number